Lakini kuna changamoto ya vijana kujihusisha na masuala ya ulevi mchana, masuala ya vurugu na masuala mengine ya wizi. Sasa mimi naagiza jeshi la polisi ndani ya mkoa wetu huu wa Mbeya, chini ya wenyeviti wa kamati za usalama za wilaya ambao ni wakuu wa wilaya, kuyafanyia kazi hizo changamoto. Tutakapokutana kwenye kikao kijacho baada ya miezi 6 kuanzia leo, maana yake ni kwamba tupate feedback kwamba tayari vijana wamedhibitiwa wanaokunywa pombe mchana, lakini pia wanacheza mapool table mchana, halafu hawafanyi kazi hata zile za kujipatia kipato kidogo kidogo. Kazi ziko nyingi tu, na wakati mwingine hata kujiunga kwenye vikundi vya ujasiriamali wameshindwa, wanashindwa kutumia nafasi hiyo. Basi tujue watoto wangapi wamechukuliwa hatua baada ya muda huo, maana wazee wametoa hoja hapa kwamba watoto wanazurura mtaani, wanacheza kamari mchana, wanacheza pool table, wanafanya vitendo vya uhalifu ikiwemo wizi. Sasa watoto lazima wadhibitiwe, tena ni vijana wa mtaani. Kwa hiyo kwa kusema hivyo ni kwamba maana yake kamanda wa polisi wa mkoa, makamanda wa polisi wa wilaya, waheshimiwa wakuu wa wilaya, mnafanya follow up kuona kwamba je, hawa watoto bado wapo mtaani, hasa hizi kata zilizotajwa hapa. Nadhani kuna kata kama mbili tatu. Kata ya kwanza ni ipi ile? Karibu kata zote tu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kata zote ziwe za wilaya zote 5 zilizoko ndani ya mkoa huu wa Mbeya. Hatuwezi tukaishi hawa kina mama wanajizungusha na vibiashara vidogo vidogo. Akipata shilingi 10,000 yake anatafuta kwa kuiweka, mara aweke hapa, atoe aweke kichwani, atoe aweke wapi, inafika mahala imechukuliwa. Sasa ikifika mahala anasema sasa hawa wajukuu nao nakaa nao wanafanya mambo kama haya, na huku kuna jeshi la polisi na vyombo vingine. Kwa hiyo naamini kwamba jeshi letu la polisi wako imara na wanafanya kazi vizuri, na waheshimiwa wakuu wa wilaya watasimamia, kwa sababu ndio wenyeviti wa kamati za usalama za wilaya, watafanya hizi kazi vizuri, hasa hapa jiji la Mbeya. Lazima hiyo kazi ifanyike ipasavyo.
Naitwa Zainabu Bugubugu Mwanyonga. Ila nimependezewa sana na huyu mkuu wa mkoa, amenigusia kwa marehemu John Pombe Magufuli, maana ameendana mengi kama alivyokuwa anatuongoza Rais Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Kwa kweli naondoka na furaha na amani. Mungu ambariki.
Mimi nimefurahi sana siku ya leo kuonana na mkuu wa mkoa ambaye ametoa hotuba nzuri, hata nimefurahi. Kama taendelea kufanya hivyo, nadhani maendeleo kwenye kata zetu yatakuwa mengi. Kwa hiyo sina mengi, nashukuru kwa hayo aliyotupa siku hii ya leo.
Mimi kwa jina naitwa Mariamu Joshua Kasanga, natokea Uyole, Itezi Mashariki. Mimi kuja ujio wake mkuu wa mkoa nimefurahi sana. Yaani nimefarijika mno, ametupa maneno ambayo ni ya kutujenga. Ila nimesahau kitu kimoja tu ambacho ningeuliza kwamba sisi kina mama tunajitahidi sana kufanya biashara sokoni na uzee huu. Wanakuja wale wa nini nisemeje, wale wa vitambulisho vya 20,000. Tunashindwa kutoa kipato changu kwa siku, nimejuma mzigo wa shilingi 20, tunapata 1000 kwa siku au ngapi, kuja kupata kitambulisho hicho tunashindwa. Hilo tu limenipita kidogo kwamba ningenyosha mkono afu niongee na yule mkoa. Ndio hivyo ninavyoongea kwamba nimeshindwa kusema kina mama wangetusaidia sisi wazee tuuze biashara yetu kwa raha. Tunaogopa tukiona vitambulisho tunaanza kukimbia nyumbani. Tunalea wajukuu ambao ni yatima wengine, tunashindwa. Kwa hiyo kipato chetu ni kidogo sana.